Sisi ni kati ya wadau wakubwa wa huu mchezo wa pool table hapa nchini na Afrika kwa ujumla. Tunachukua nafasi hii kuutaarifu umma kuwa tumeandaa mashindano ya kimataifa ambayo yatafanyika hapa kwenye viwanja vyetu vya Q Sports Lounge vilivyopo Manzese, Argentina. Mashindano haya yatajumuisha jumla ya nchi zaidi ya 12 ikiwemo Afrika Kusini, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Malawi, Kenya, Uganda, Rwanda na Sudan. Mashindano haya lengo lake pia nimekuwa ni kujaribu kupromote au kuhamasisha huu mchezo nchini tukishirikiana na walezi wetu wa chama cha Pool Table Tanzania ambao ni TAPA, sababu wamekuwa ni watu ambao tumekuwa tunashirikiana nao katika kuhakikisha huu mchezo unapiga hatua. Kwa hiyo Q Sports Lounge au Q Masters Billiards Center kama wadau tunapenda kukaribisha umma kuja kushuhudia na kuja kuenjoy, kuangalia ni namna gani haya mashindano yanafanyika, kwa sababu wachezaji wote wakubwa Afrika ambao ni wachezaji wa pool table watakuwepo kwenye hivi viwanja vyetu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wenye ladha ya kitofauti, na naamini watu wengi ambao wataweza kushiriki au kufika watafurahia sana. Pia mashindano haya yanadhaminiwa na Q Sports Lounge ambao bajeti yake inakadiriwa ni kati ya milioni 80 mpaka 90, ikiwa ni pamoja na zawadi ambazo zimetengwa na pia maandalizi ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo napenda tu kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote muweze kufika kuanzia tarehe 8. Mashindano yatakuwa yanafanyika kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo karibuni sana, na tunaamini kila mtu ataweza kufurahia mashindano haya. Kwamba maybe pool table ni mchezo wa watu wa aina fulani, ni pia imekuwa ikichangiwa sana na mazingira. Kitu ambacho sasa hivi tunakifanya sisi kama wadau, tunajaribu pia kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwa mtu ambaye ni yoyote. Mazingira tunazungumzia facilities, ikiwepo meza. Kwa mfano kama nadhani waandishi wa habari ambao mmeingia hapa, mmeona hii center yetu ina zaidi ya meza 15. Umeona? Na pia mandhari yake ni mazingira ambayo ni masafi, ni rafiki kwa mtu wa klasi yoyote, anaweza akaja na akacheza. Sasa unakuta zamani ilikuwa unakuta pool table ziko sokoni, magengeni. Kwa hiyo sometimes mtu anaona mazingira haya mimi siwezi kucheza pool table. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, sasa hivi tumekuwa na vilabu vingi. Pia hata pool table watu wa nje wanaona pool table Tanzania inakuwa inaamka. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naweza nikajipatia ajira, nikafanya huo mchezo, nikaendesha familia yangu. Kwa hiyo tunatoka kwenye ile dhana ambayo unaizungumzia wewe.
Mpaka sasa tumeshafanya vikao zaidi ya mara mbili pamoja na BMT kuweza kuangalia ni namna gani mchezo wetu utaweza kuwa mchezo official na utambulike na serikali, na pia tupo katika mchakato wa kuandika barua rasmi ya kuweza kufanya huu mchezo sasa uanze kuchezeka kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Viongozi mbalimbali watakuwepo kwenye ufunguzi, atakuwepo mwenyekiti wa chama cha Pool Table Tanzania, pia tutakuwepo na mlezi wetu pale BMT Bwana Maguzu, kuanzia siku tunaanza mpaka siku tunamaliza, pamoja na viongozi wengine.